Diha.
Umependeza sana.
Thank you so much.
Ulikuwa unatarajia kwamba Paula atapata mtoto wa kike? Nilikuona kwenye Team Baby Girl.
Unajua kwenye mtoto unakuwa utegemee, unakuwa tu 50-50 kwa sababu haujui. Yeah. But
Uliposikia mtoto wa kike ulifurahi sana.
nimefurahi sana kwa sababu wadada tunaongezeka kwenye familia, tunazidi kuwa wengi, tuwakomeshe wa baba.
Una watoto wangapi Lisa?
Dia, hata mmoja sina.
Bado. Ila unatarajia?
Maybe miaka 3 mbele labda.
Kwa hiyo uliye naye asitarajie kabisa kwamba je, mtakuwa na mtoto hivi karibuni.
Na anajua kwamba not now, anajua kwamba sio sasa hivi.
Lazima ndoto kwanza zitimie ndo tuingie.
Yeah.
Anaitwa Lisa kutoka Jua Kali, yuko hapa pia. Big Six wako pale, Kajala, Wema, IRENE Uwoya, Jacqueline WORLPER, Elizabeth Michael Lulu. Hapa niko na IRENE Uwoya pamoja na Jacqueline WORLPER ambao wao pia ni mmoja kati ya wageni waliko ambao wameweza kualikwa siku ya leo. Irene, mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Jackie, mama Turmeric, umependeza.
Asante.
Nyinyi ni akina mama, nyinyi ni watu ambao tayari mna familia. Mimi nataka kila mmoja aweze kumwambia maneno tofauti tofauti Paula kwa sababu anaingia katika ulimwengu wa kuwa mzazi. Irene.
Kwanza nampongeza kuwa mama ni kitu kizuri sana na kila mwanamke anatamani kuwa mama. Kwa hiyo amekuwa mama sasa. Kwa hiyo nachoweza kumwambia ni kwamba atulie, atulize akili, amshirikishe Mungu kwa kila jambo analofanya kuanzia sasa hivi ili aweze kumlea mtoto wake katika mazingira mazuri. Yeah.
Mama wawili, wewe una neno gani la kumwambia Paula lakini pia mwenza wake MARIOO?
Awe karibu sana na watoto kwa sababu tayari ameshakuwa mama. Kwa hiyo tayari utoto tena anaweka pembeni, inabidi awe mama. Kwa hiyo namtakia kila la heri, lakini pia sisi kama mabibi zake, mabibi wa
Mabibi vijana,
inabidi tuwe tunaendelea kutoa kitchen party, tuendelee kuongea kwa sababu Paula unajua ni mdogo, kwa hiyo tutaendelea kumfundisha, tutaendelea kumwelewesha, lakini pia yuko na mama, yuko na watu sahihi, naamini ataenda vile inavyotakiwa, yaani atalinda familia yake kama vile inavyotakiwa. Kwa hiyo kila kitu naamini kitakuwa sawa kwa sababu yuko na watu sahihi. Yaani tuna watu ambao tuliomzunguka yule mtoto tuko imara. Kwa hiyo tutakaa naye chini, tayari ashakuwa mama, ataishi sasa kimama mama. Sio kitoto tena, kimama mama. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa. Tuna wish vitu viwe sawa, amalize salama, ampokee mtoto wake na Mwenyezi Mungu amlinde, kwa sababu bila Mungu hakuna mlinzi. Unaweza ukawa na mabausa na ulinzi na maskari, lakini mlinzi mkuu ni Mungu. So yote tunamwombea heri.
Mimi niwakaribishe sana, you guys enjoy.
Asante.
Bado tuko hapa kama ambavyo nimekuambia, tuko live kupitia TVE na mimi kazi yangu ni kuzunguka humu ndani.
Wewe ni familia. Respect.